Right.
Panapo kicheko, chungu kaona kivuno.
PDM, PDM, PDM.
PNU imejiundia basi jipya la kusafiria mwaka wa 2012. Lakini mtakaa vipi ndani ya basi hili la vuguvugu jipya chini ya PNU?
Na sisi sote ni tai.
Tai sio eh? Yaani mmefungamana pamoja?
When you see Uhuru Kenyatta, it's PDM tie. When you see Professor Joyce Saitoti, it's PDM tie.
Laha, si ajabu Uhuru alipoanza kufanya kampeni mara moja. Pengine akiwaelezea kina dada hawa vile atapita katikati ya PDM.
And Ambassador Muthaura told us that we have lost the war against malaria. Kwa nini? Kwa sababu tunajifungia ndani ya net. And you are hiding under the net and you leave mosquitoes flying around the house.
Ala, sasa nani anatoka nje ya neti na mbu ni nani hapa? Pengine ndilo swala Bwana Saitoti anauliza. Kama nataka kuwa rais, mimi ndio nitakuwa mbu na uma watu ama ndiye nitakuwa nayetoka nje ya neti kupigana katika PDM? Na bado Kiraitu pia anapendekezwa.
202 Mheshimiwa Kiraitu Murungi akarudi kwenu na NAK. 207 Mheshimiwa Kiraitu Murungi akaingia na PNU. 2012 Mheshimiwa Kiraitu Murungi ambaye bado ni chairman wa PDM ameunda basi ingine ambaye atamletea hapa kwenu ili aweze kugombea kiti ya rais.
Hili basi lilianza kupita muda tu Waziri Mkuu alipopita na ziara yake huko Murang'a. Pengine ni mambo yamefuatana tu, lakini panapo Raila panazuka wasiwasi.
Furute kamba twende Lodwar, furute kamba twende Lodwar, oh, furute kamba twende Lodwar. Sasa hiyo ni harambee, hiyo ni maana ya harambee.
Inaweza kuwa tu ni nyimbo ya harambee, lakini kitoka mdomoni mwa Tinga, jua siku ya mchango wa kura haipo mbali na utaalikwa.
Na huyu ndio mtoto yangu anaitwa Shiru. Si unaona huyu? Na huyu mwingine anaitwa Fidel. Si mimi ni mdhoniwa? Nikiwa kama mimi nakuja kwa dhoni, natafuta kibali.
Ehe, sisemi kitu, jirani akiwa ndugu, kiti chako atakalia au vipi Bwana Kiraitu?
Lazima tutoke kwa net, tupambane na mosquitoes vilivyo.
Barabara kabisa, ujumbe umewafikia wanawakwitu. Yaani mpaka Kalonzo na Ngilu wana jambo la kunongonezeana. He?
You must ensure that you do not use any opportunity you get to make Ngilu and the Kalonzo clash. Where there is need,
Oh, sasa mwatulaumu kwa masaibu yenu.
because every time people see Mheshimiwa Vice President and Charity Ngilu, wanaona two people who fight each other. No.
Time. Therefore, Charity, God bless you, give you strength and encouragement. You can count on my support.
Angalau nyinyi mmeamua kuingia ndani ya neti yenu ya mahusiano, msighafilishwe na mbu. Isabella Kituri, KTN Leo, makala ya KukuruKakara za kisiasa.